90 kutamatika, Simba anaondoka na ushindi. Kama shabiki wa Yanga umeonaje mchezo?
Mimi nimeona mchezo mzuri, Simba wamejitahidi kwa kupata matokeo ya ushindi kwa uwanja wa nyumbani.
Ndio. Waarabu walitangulia kufunga katika kipindi cha kwanza cha mchezo, Simba walikuwa nyuma. Kama shabiki wa Yanga, baada ya Waarabu kushinda, wewe ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya. Yaani nilikuwa na huzuni mkubwa sana. Kwa kuwa mimi japo ni shabiki wa Yanga, kwa leo yani nilikuwa nashabikia timu ya Simba.
Ndio.
Waingie makundi.
Ndio. Waingie makundi. Sasa timu mbili za Tanzania zimefika na zimefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi. Young Africans siku ya jana waliweza kucheza kule katika uwanja wa New Amaan Complex, waliweza kuondoka na ushindi mkubwa, lakini siku hii ya leo Simba nao wameendeleza pale ambapo Young Africans walipoishia. Hii inamaanisha kwamba kandanda la nchi yetu ya Tanzania linaendelea ama ligi kuu Tanzania bara imekuwa ya moto?
Linaendelea kuwa mzuri. Yaani ni wanapanua nini wigo.
Wigo. Mchezo uliuona lakini?
Mchezo nimeuona, mchezo mzuri na umefurahisha.
Simba wanasema wamewakaanga Waarabu, lakini pia wamewakaanga watani zao wa jadi Young Africans ambao mlikuwa mnachonga sana mdomo.
Hawajatukanga. Yaani hawajatukanga. Mpira ni nini wanadai matokeo mawili. Matokeo matatu hiyo futa.
Mashabiki wa Yanga umepagawa kiasi hicho na umeletewa na mtani wako wa Simba, umeletewa soda hapo na biskuti. Soda na biskuti umepewa.
Mimi najisikia furaha. Utani wa jadi.
Ndio.
Tena ningekuwa na mashabiki wa Simba kama watatu naona ningetoka shavu.
Ungetoka shavu. Onyesha basi soda yako na biskuti. Umekabidhiwa na shabiki wa Simba.
Yaani napenda sana. Kuna watu wengine yani wakikuahidi wakishinda atakwambia nitakununulia nini biskuti ya 50, yani mwingine akununulii. Ila huyu kaka nampongeza kwa kweli. Utani wa jadi.
Ndio.
Yaani napenda na nampa big up.
Ndio. Umenunuliwa soda na biskuti baada ya Simba kuingia katika hatua ya makundi. Hii mlikuwa mnasema Simba haijajipata. Mlikuwa mnasema Simba haijajipata.